Baada ya kuahirishwa kwa miaka miwili, kuzuka ghasia, ukandamizaji na mivutano ya kisiasa, Wakongo hatimaye wameweza kushiriki katika uchaguzi wa rais, wa bunge na majimbo utakaoamua mustakbal wa mojawapo ya mataifa makuu tajiri ya Afrika. Licha ya wasiwasi wa kuzuka ghasia na upinzani kupinga utumiaji wa kompyuta, uchaguzi kwa jumla unaonekana umefanyika kwa njia huru bila ya ghasia, isipokuwa tafrani za wapiga kura kutokana na matatizo ya kompyuta hizo na kuchelewa kufunguliwa vituo vya kupiga kura na daftari ya wapigaji kura kufika kwa wakati. Hata hivyo, mgombea mmojawapo wa kiti cha rais wa muungano wa upinzani wa Lamuka, Martin Fayulu, aliyepinga vikali utumiaji wa kompyuta, ameeleza kuridhika na uchaguzi kufanyika siku ya Jumapili.
Grand jour pour moi, c'est un grand jour pour les Congo.
Leo ni siku kubwa kwangu mimi, ni siku kubwa kwa Wakongo kwa sababu ni mwisho wa utawala wa kimabavu, ni mwisho wa mfumo wa AFDL, utawala wa muungano mmoja wa miaka 18 chini ya Joseph Kabila. Hatimaye mabadiliko yanafanyika na kutakuwepo na mabadiliko ya kweli.
Wagombea wote wakuu walipiga kura zao mjini Kinshasa, ambako kulikuwa na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko. Hata hivyo, wapiga kura hawakujali na wakakaidi mvua hizo na kwenda kupiga kura. Rais Kabila aliyepiga kura pamoja na familia yake amesema hana wasiwasi, mambo yanafanyika vizuri.
I don't have any concerns as I speak to you.
Sina wasiwasi ninapoongea na nyinyi. Wasiwasi wangu pekee ni kwamba kutokana na mvua nyingi huenda idadi ya watakaoshiriki itakuwa chini kuliko tulivyotarajia. Tuna matumaini mvua ikimalizika watu watajitokeza kwa wingi.
Jambo hilo lilitendeka na watu kujitokeza kwa wingi, lakini kukabiliwa na matatizo wa aina mbalimbali, ikiwa ni mashini kutofanya kazi, majina yao kutoonekana katika vituo vya kupiga kura, na yote yalitokea katika pembe mbalimbali za nchi, na kuna baadhi ambao hawakuweza kupiga kura zao wakati vituo vilivyofungwa. Mjini Lubumbashi kwa mfano, Mama Mamba Cheusi analalamika hakupewa karatasi ya kupiga kura.
Mimi nasema munipe kapapier niingie nako mule nimuchakule nani président nani député Kikoko.
À voter.
Mpiga kura Piama Mbwazine anasema hana hakika ikiwa watu wote watapiga kura.
Bon, on ne sait pas si on va voter ou pas. Bon, on se pose des questions. Si on rentre, s'il faut rentrer à la maison ou pas, on ne sait pas.
Hatujui ikiwa tutapiga kura. Tunajiuliza maswali hapa, ikiwa inatubidi kurudi nyumbani na kurudi tena baadaye, au tusubiri hadi saa 3 usiku au hata usiku wa manane, kwa sababu wanaweza kujaribu kuiba kura zetu.
On attend toujours jusqu'à 21h, minuit, parce qu'ils risquent de voler nos voix. On va attendre jusqu'à minuit ici.
Nafikiri tutabaki hapa hadi usiku wa manane, la sivyo wataiba kura zetu.
Jusqu'à minuit. On va voler nos voix ici.
Kundi kuu la wafuatiliaji wa uchaguzi Congo, Senco, linaripoti kwamba kumekuwepo na kasoro katika kila pembe ya nchi, na wao peke yake wameweza kwa upande mmoja kuorodhesha mashini 544 ambazo hazikuweza kufanya kazi. Wakongo wengi wanasema wamejitokeza kupiga kura kwa sababu wanataka mabadiliko. Umoja Mataifa, Marekani na Umoja wa Ulaya zimetoa wito wa kuwepo na uchaguzi wa huru, haki na amani huko Kongo, wito uliotolewa na viongozi wa Angola, Botswana, Namibia, Zimbabwe na Jamhuri ya Kongo walipokutana mjini Brazzaville wiki hii. Kura zimeanza kuhesabiwa katika miji mbalimbali mara tu baada ya kufungwa kwa vituo vya uchaguzi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.